Masuala ya kurudi nyumbani, mi sioni nikirudi kwangu. Kitendo alichonifanyia mwanamume, hata sioni nikirudi kabisa. Mwanamume ameniudhi, amenikwaza. Yaani nitaka nimfanyie kitu maisha yake sinisahau.
Mi pengine nikupe ushauri tu mdogo wangu, kama utanisikiza. Sikatai, najua ukasirika, una hasira na una haki ya kukasirika na kuwa na hasira, lakini kisha fikiria mbele na urudi na nyuma. Haya maisha Momo si rahisi vile unavyofikiria huko nje. We shukuru, angalau una mwenzako, ukikabika mahali atatoka kwenda kahangaike, atakachozumbua atakuja atakuletea. Unkabika nini, mutaka pamoja, mutashauriana. Maisha huku nje si vile unavyofikiria. Tuulize sisi ambao toka sisi wenyewe peke yetu peke yetu ndio tutakwambia kuko vipi. Na hao maamuzi uliochukua mimi sioni kama maamuzi mwafaka kabisa. Mimi ninachokuomba wewe, regesha hasira zako nyuma, uregeshe roho yako nyuma na uwe na subra. Ndoa zina mitihani yake, zina mitihani tena mitihani mizito. Kuwa na subra, wewe rudi zako kwako, nenda kakae chini na shemegi, atakuelezea. Najua alichofanya si sahihi, hakukushauri wala hakukwambia jambo lolote, amfanya tu yeye na kichwa chake. Sasa yeye afanya na kichwa chake, kwa nini na wewe uchukue maamuzi na kichwa chako? Wataka kufuata moyo wako vile unavyokupeleka, ambapo ni makosa.
Mi ushauri wako nitaufanyia kazi. Nyumbani mi nitarudi, lakini yaani nitafanya uchunguzi kwa ukaribu sana mpaka nijue hapo katikati kuna kitu gani ambacho amenificha yule mwanamume, mpaka nitambue. Nyumbani mimi nitarudi, ushauri wako nitaufanyia kazi na kusikiliza shoga yangu, lakini mimi lazima nitachunguza.
Mi nashukuru kwa hilo la kunisikiza na kuniheshimu na kunipa shikio lako, na kama nilivyokuambia, madamu lilifikisha kwangu kataka ushauri, nikakwambia wewe punguza hasira, wacha tutafuatilia, tutajua chanzo ni nini ama kuna nini hapa katikati. Mwanamke nkwake Momo, mwanamke nstara.
Ah, sawa, nakusikiliza rafiki yangu.
Ah, sawa.
Bye, vipi? Lunch ndo hiyo. Wala nini?
Leo sawa basi, wacha tukupe cheo, madamu wewe ni mgeni wangu leo utatagua wewe. Menyu itakuwa ni kile utakachokitaka wewe ndo kitakachopikwa.
Inshallah.
Ah, sawa.